Serikali imeombwa kufuta gharama za upasuaji wa makovu na midomo sungura ili kupunguza wimbi la watu wenye kipato duni wanaopata ulemavu wa kudumu kutokana na kushindwa kumudu gharama za matibabu. Ombi hilo limetolewa Mwanza kwenye kambi maalum ya upasuaji kwenye hospitali ya rufaa ya Sekou Toure, ambapo baadhi ya waathirika wa majanga ya moto na wazazi wa watoto wenye midomo sungura kutoka mikoa ya Mara, Geita na Shinyanga wamesema gharama kubwa za matibabu zinasababisha kuwepo kwa walemavu wengi kwenye familia hususan vijijini, hatua ambayo licha ya kuchochea umasikini kwa familia hizo inarudisha nyuma kasi ya maendeleo. Innocent Alois anatuarifu zaidi.
Hujafa hujaumbika.
Nilikuwa nalifanyia service tanki ambalo ni la diesel. Sasa wakati nalichoma likaweza kupasuka, na baada ya kupasuka ukatokea mlipuko, na ule mlipuko ndo ukawa umeniathiri, uliniunguza.
Huyu ni Salmini Mchotama, mwenyeji wa Ifakara mkoani Morogoro. Akiwa bado kijana, kazi aliyoipenda ya uchomeleaji inaharibu mwenendo wa maisha yake na kumfanya kuwa tegemezi baada ya kushindwa kumudu gharama za matibabu.
Kutajua gharama pale ya maana, kulikuwa kuna doctor special wa ngozi aliniambia tatizo langu wataweza kulishughulikia kwa gharama ya shilingi milioni 3.5. Kwa sema kweli maisha yameshuka chini na hali ni ngumu.
Baada ya kuhangaika kwa zaidi ya miaka 3, yeye na wengine waliokumbwa na dhahama ya moto wanakutanishwa hapa katika hospitali ya rufaa ya Sekou Toure kwenye matibabu ya bure yanayoendeshwa kwa ushirikiano wa madaktari bingwa wa ndani na nje ya nchi.
Awamu hii wagonjwa wetu ni wale ambao wameweza kuungua kwa ajali mbalimbali. Mgodi wa Acacia tumeweza kuja na wagonjwa 55. Gharama zitakazogharamia katika wagonjwa 55 ni zaidi ya milioni 79 za Kitanzania.
Wengi waliofika hapa sauti zao zinafanana: hali ya kiuchumi na gharama kubwa za matibabu kwenye hospitali za umma na binafsi.
Sasa mimi hapa hivi mtoto wangu ni alizaliwa hivyo, ila sasa nilienda sehemu nyingine Mgando, nikawa na gharama ikawa imenishida.
Nimeleta mtoto aliungua kwa moto, na hii inakuja awamu ya pili kwenye hospitali za rufaa peleka hadi Muhimbili. Gharama walizoniambia kwa kweli sikuweza kuafford.
Kwa mwezi mmoja hospitali hii ya Sekou Toure hupokea hadi wagonjwa 150 wenye matatizo ya moto, ambapo mganga mfawidhi Dr. Bahati Msaki amesisitiza kujiunga na bima ya afya.
Upasuaji mdogo hapa kwetu ni 75,000 ambayo na upasuaji mkubwa ni 150,000 ambayo ni gharama ndogo kikompea na gharama ambazo wao wanalipa kwenye hospitali za private. Lakini pia na wasi wananchi kila mtu ajitahidi apate bima ya afya.
Lakini mwitikio mkubwa wa idadi ya watu waliojitokeza katika hospitali hii ya Sekou Toure unatoa taswira ya ukubwa wa tatizo katika jamii, hususan wale wanaoungua kwa moto na kushindwa kumudu gharama za matibabu katika hospitali mbalimbali. Kutoka hapa katika hospitali hii ya rufaa mkoa wa Mwanza ya Sekou Toure, naitwa Innocent Alois wa Azam News.